Wanafunzi wi? Asanteni sana. Nyinyi ndio wanafunzi ambao mmechagua sana kuwa na mimi. Tunasoma shuleni tukiwa wote, si ndio? Na sitaweza kuzuia masomo kwa sababu ya watu wachache ambao hawajafika. Wewe Memo, mbona Mwanamisi analala sana? Kuna shida gani?
Hata sijui ana shida gani.
Hapana mwalimu, mimi niko sawa tu.
Wewe uko sawa?
Ndio.
Haya, sawa. Somo la leo linahitaji umakini sana. Kwa mtu ambaye hayuko vizuri, naomba ajiweke akili tekea, kwa sababu tunaenda kwenye somo ambalo linapendwa sana kwenye nchi yetu. Sawa sawa? Mwanamisi, si nimekuuliza unasumbuliwa ukasema uko sawa.
Abe.
Kwa muda nimesitisha masomo kidogo, tutaendelea. Mwanamisi, nakuhitaji ofisini. Mwanamisi, ulisema uko sawa, usumbuliwi na chochote, lakini cha kushangaza umetoka klasi aliyokuwa ninafundisha na ukatokea nje, na katika ishara ambazo nimekuona ulikuwa unaashiria kama unakwenda kutapika, na umesema uumwe. Unasumbuliwa na nini mwilini mwako?
Najisikia kuumwa.
Unajisikia kuumwa?
Ndio.
Unajisikia kuumwa.
Ndio.
Sasa basi, kesho utapokuja usisahau kuja na mzazi wako. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya, sawa, usisahau.
Sawa.
Kuonekana mimi zuzu. Hata mdogo wangu hapo. Muda utakapoanza kuingia kwenye mahusiano, masuala ya mahusiano usije kuniuliza mimi ushauri.
Mimi pesa yangu ndio nafuata kwao.
Pata ushauri wadogo, lakini mimi sikupi ushauri kuhusu mahusiano.
Nafuata kwao wewe pesa yangu fanya hivyo.
Kumbe wewe mwanangu wewe utanifaa. Acha huyo brother huyo sio poa. Kwa sababu mimi nimeenda kwake ili nimshauri kwamba anisaidiaje kwa yule dogo ambaye mimi ananilia vya kwangu na anielewe. Brother kama ananimicha.
Kwa ndo hivyo. Mambo vipi?
Poa mzima?
Niko poa.
Niko poa, sijui wewe.
Fresh. Kwa majina naitwa Mr. Nana, sijui unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma.
Sasa Mwajuma, nimemtoa sijui mdogo wako, sijui unaeje, nimemtoa hapa atangulie mbele kwa sababu na kipengele na wewe.
Kipengele gani?
Swali zuri. Unajua tangia ulipotoka hivi, ulipopita tu hapo ukastuka hivi, nikasema sio kweli. Sijui unanielewa.
Umestukaje?
Nimestuka nini, nimefona hapo kwako. Kila kikuangalia hivi mapigo ya moyo yanaenda mbio, nikasema sio kweli, sasa sikuacha hii.
Siko tayari.
Kivipi?
Nina mtu wangu.
Una mtu wako? Sio kesi, mimi sijaja kuzuia mahusiano yako. Wewe mwenyewe utapima tu baadaye. Sio lazima nikuzuie sijui uachane na nani, no. Mwenyewe utapima baadaye. Ukiona maslahi huko na unaingia huko, ukiona hivi hivi. Mimi sikuzuii sijui mtu wako nini nini nini. Sinaelewa. Angalia mama mtu eh. Usiweke kipengele basi. Changamka.
Sawa, nimekubali.
Nakubalia. Fresh. Kwa unaishi wapi hapo mbele?
Hapo mbele hapo.
Sasa sikia, tuongozane kidogo basi nikuache hapa.
Haya, poa.
Una mapozo wewe. Ondoke basi.
Hodi.
Karibu. Pita ndani.
Haya, asante. Za leo.
Nzuri za kwako.
Salama mzima.
Mimi niko poa.
Mwanao ajambo.
Ajambo shemeji, ajambo.
Ajambo. Haya shoga yangu, mimi nimekuja kuhusu vile vitu ulivyokuja jana kuniambia pale mbele ya mume wangu. Nimekuja kuangalia hivyo vitu vipo. Maana mume wangu pale mmewaka kama nini. Hapa ninapoongea siongee naye vizuri. Sasa ninachokuambia mimi hapa nimefuata vile vitu vyangu ili niondoke nyumbani.
Shoga yangu, lakini mimi jana si nilikuelekeza kila kitu kwamba vile vitu nilivyorudi kwenye mihangaiko yangu sijavikuta. Sasa nashangaa leo unanijia juu hapa nyumbani kwangu, imekuwaje wakati mimi nilikuja kukupa taarifa?
Kwani ulipokuja kuomba umemkuta mume wangu?
Jana niliwakuta wote na
Ulipokuja kuniomba umemkuta mume wangu? Na iweje jana pale umemkuta afu umeropoka na hujui kilichotokea nyumbani nini? Sasa hapo mimi nitafanyaje? Na hivyo vitu vinatakiwa na mimi sina cha kulipa na sijui ninapata wapi hivyo vitu ili mume wangu ajue kwamba vitu vimefika ndani.
yaani shoga yangu, kwa kifupi siwezi nikakudanganya. Maana hata nikisema nitakupa kesho, huo uwezo sina. Vile vitu ni kweli vimeuzwa. Na jana niliongea naye mume wangu, nikamwambia yeye nifanye chini juu, jioni hivyo vitu vya watu vipatikane. Yeye akaniambia ngoja nikajitafute tafute, nikipata nitakuja navyo. Nashangaa amerudi jioni hajaja navyo.
Mwenzako, yaani mimi hapa sikuelewi. Yaani vyote unavyoongea mimi hata siki moja sikielewi. Kwa sababu nataka vitu ili nirudishe nyumbani. Hapa nikirudi nyumbani hivi bila hivyo vitu, je, mume wangu naenda kumjibu nini?
Shoga,
Nikamwambia kwamba vile vitu bado havijapatikana. Nimekuazima kwa ustaarabu hivi linaniambia eti mume wangu kaviuza. Kweli unaongea wewe yake, unapoongea mwenyewe unajisikia hivi.
yaani shoga yangu, vile vitu ndo unataka tuvunje undugu kabisa.
Sio tuvunje undugu. Sasa kuvunja undugu na kuvunja ndoa bora nini? Maana pale nyumbani kanaweka mume wangu na vile vitu sikununua mimi, vimenunuliwa vile vitu ndani. Hivi wakija wageni vitusaidie. Wewe umechukua umekuja kumpa bwana wako, sijui amechukua sijui ameiba. Mimi hapa mimi nahitaji vitu vyangu. Na leo nikiondoka hapa, nikienda nyumbani kesho nikirudi tena nivikute vitu vyangu.
Shoga yangu bana, usifikie huko, mimi vitu vyako nitakupa.
Ndio hivyo.
Mimi leo
Kwa sababu najua hata nikikuachia hapa utoleta haraka haraka hivyo vitu. Kesho nikija au kesho kutwa nivikute hivyo vitu, nataka niondoke navyo nyumbani.
basi shoga yangu, mimi nitajitahidi kwa kweli. Akirudi leo nitaongea naye. Nitahakikisha hivyo vitu leo navipata. Nitakuletea tu vitu vyako shoga yangu. Sije tukavunja undugu eti kwa mambo madogo tu haya.
Hapana, kwa kweli, yaani mimi sikuelewi vitu kama hivyo. Mimi naondoka, ila ninapoondoka hapa jua yule mtu kesho kesho kutwa anakuja. Na nikija hivyo vitu nivikute. Mimi naondoka.
Basi sawa shoga yangu, hamna shida, mimi nimekuelewa. Vitu vyako nitakupa tu, hata usijali.
Ah, ila ndio hivyo nimekuambia.
Da, wanaume wengine hawa. Yaani nagombana na marafiki zangu kisa vitu vya watu kweli. Da, yaani leo akirudi ama zake ama za kwangu atanijua.
Bila shaka nahisi unanifahamu, ni mwalimu wa Mwanahamisi. Lakini kitu ambacho nilimweleza Mwanahamisi jana, niliona kuwa niko class, lakini mara ametoka mara amerudi, mara ametoka, nikaona kabisa hayuko sawa. Baada tu ya kumuita ofisini, kitu ambacho nilimueleza, nilimwambia asisahau kesho kuja na mzazi wake. Lakini leo alipofika akanieleza kuwa kaja na kaka yake, ni mbadala wa huyo mzazi ambaye nimemuhitaji. Kifupi nyinyi ndio wewe ndio unaishi naye.
Ni kweli.
Sasa kitu ambacho nilikuwa nahitaji kwa Mwanahamisi, umfuatilie mienendo yake. Ninapozungumzia mienendo, we ni mtu mzima unaelewa.
Kwa sababu Mwanahamisi amekuwa kila siku ni mtu wa homa, akitoka hili limeingia hili limeingia hili. Sasa isije kesho ikaonesha hii shule inatoa wanafunzi watukutu. Iko kitu hatukubaliani nacho.
Nimekuelewa mwalimu. Kulingana na harakati za mizunguko yangu nilionayo, zinafikia muda mwingine kuweza kushindwa kutambua maisha ya huyu mdogo ambaye yupo, kwa sababu tambua, nina dada, nina mdogo wangu wa kiume ambaye ni tegemezi. Pia mimi mazingira yangu ni mizunguko mizito katika kutafuta maisha, lakini pia hata yule ambaye namtegemea ananipa wakati mgumu, ni kaka yake pia ambaye yeye yuko naye pamoja, lakini kila siku mimi napata tu taarifa, mara leo kataka kuchomwa moto, juzi tu wamemkosa mapanga. Nikijaribu kuongea na dada, majibu yake anayonijibu ni hivyo. Siku moja tuliwahi kukutana yule binti, siku nimefika mimi usiku pale, tukaamkia kwenye kikao cha familia baada ya kaka yake kuchomwa, kutaka kuchomwa moto, wananchi wanataka wampige.
Yeah.
Lakini vile tunaamka asubuhi, inaonekana kaka mtu pale ndani, yani hata picha ninayoipata ni ngumu, mara sijui kauza hiki cha mkewe, mara hivi mara hivi. Kwa hiyo ukinielekeza huyu binti anayo mazingira na kuhitaji mimi niweze kufuatilia, kwa kweli kama unaniweka pagumu mwalimu. Lakini je, ulivyojaribu kumfuata zaidi katika hali ya kawaida, anaonekana na matatizo gani katika hilo?
Yule binti ni mjamzito.
Unataka kuniambia na mimba?
Ana mimba.
Kwa hiyo unanisaidiaje mimi?
Kwenye hili sina msaada tu zaidi ya kuwaambia kuwa mkapambane ikiwa kama familia. Kabla hawajajua walimu wenzangu hapa shuleni, basi muweze kujua mnafanyaje ili mradi aendelee na masomo. Zaidi ya hilo sina cha kuwasaidia.
Na hujawahi kumuuliza ni nani kampatia hiyo mimba?
Kiukweli kitu ambacho nilizungumza naye mimi ni kumuuliza tu au kumwambia tu uje na mzazi wako, yani mbadala umekuja wewe ambaye ni mlezi, ni kaka, si ndio?
Ndiyo.
Mengine sikumuuliza.
Sawa teacher.
Hamna shida.
Haya yote ni kazi ya kaka ni kamari. Haya yote ni kazi ya kaka ni kamali. Wapo nakuja kwa pore, na wapo nakuja kwa ukari, na wapo nakuja kwa shari, kwa shari, kwa shari. Wapo nakuja kwa pore, wapo nakuja kwa pore, wapo nakuja kwa shari, kwa shari, kwa shari. Ah, haya yote.